Yes, naitwa MC Dr. Cheni. Wengi wananifahamu hivyo na ni MC wa sherehe mbalimbali. Leo niko hapa kwa ajili ya kwanza kabisa kuwashukuru Event Planner kwa mwaka jana 2024 nilipata tuzo mbili kutoka kwa Event Planner. Kiukweli wameniheshimisha sana. Wameniheshimisha sana. Nilikuwa MC bora, lakini pia tulikuwa wapiga picha bora katika tuzo za mwaka jana. Na mwaka huu zinafanyika tena. Mwaka huu tena zinafanyika tena na imani kabisa. Na imani kabisa kwamba tutakwenda kupata tuzo zaidi ya hizi ambazo mwaka jana tulipata mbili, mwaka huu tunaweza tukapata hata tatu au nne kwa imani yangu, kwa sababu wametufanya tufanye kazi nzuri zaidi, kwa sababu tunategemea kwamba ukifanya kazi nzuri unakuja kupata tuzo. Tuzo na heshima yake. Yes, safari yangu ya UMC haikuwa ngumu sana kwa sababu nilipoanza nilidhamiria kuingia kwenye hii game. Na wenzangu nawaambia kabisa, unapotaka kufanya jambo lolote usiende kujaribu, twende tukafanye. Hata kama ni mara ya kwanza usiseme najaribu. No, hakuna kujaribu kwenye kazi. Kazi unakwenda kufanya. Ukifanya kazi nzuri, kazi zetu bahati nzuri zinajiuza ukumbini. Ukianza kupiga kelele mimi ni MC mzuri, mimi ni mpambaji mzuri, hapana, watu hawataki kuona hiyo kitu. Wanataka kuona kwa vitendo. Tunapopata kazi ukumbini, tuache longolongo, tufanye kazi. Utaona kazi inazaa kazi. Ona promotion yetu ilivyokuwa nzuri. Unakwenda kwenye sherehe ambayo ina watu 500. Kama umefanya kazi nzuri, wale watu wote 500 wanaondoka, ndio mabalozi wako ujue. Wale wote wanaenda kwenye vikao tofauti tofauti, hawataenda kwenye kikao kimoja tena. Kila mmoja ataenda kwenye kikao tofauti tofauti tofauti, na kila mmoja atapeleka jina lako kwa sababu umefanya kazi nzuri, umeifanya katika hali ya ubora. Kwa hiyo nawashauri, hakuna kujaribu, tufanye kazi. Niliposhinda hii tuzo kwa kiukweli kabisa, nilisikia furaha sana. Alafu mwanzoni nilichukulia kama kitu cha kawaida, wakati nimepokea tuzo, lakini nilikuja kuiona thamani yake baada ya kuona namna ambavyo wateja walivyokuwa wameanza kuongezeka na kunipa heshima kubwa. Na niwahakikishie tu hata ile kazi ya Mheshimiwa Rais ya Zanzibar, ya mtoto wa rais, nafikiri nimepata pia kwa sababu ya kupata tuzo pia, kwa sababu nimeheshimika na nimeheshimika kila sehemu, sio tu kwa Mheshimiwa Rais. Nimeheshimika kila kona, naweza kupata kazi kwa za kutosha kwa sababu nimeonekana ni MC bora. Hii hapa MC Cheni, sio kwamba ni copy, yani ni MC Cheni, MC bora wa mwaka 2024. Na 2025 nachukua tena, sina wasiwasi. Niwaambie ndugu zangu wanatasnia ya sherehe kwa ujumla, wapambaji, wapishi, waoka keki, ma MC, yani wale wote ambao tunahusika na mambo ya sherehe, na wahakikishia kwamba hii kitu ina heshima yake. Mtu akija ofisini kwako akikuta umeweka tuzo yako pale, tayari anakupa heshima ya hali ya juu. Kwa hiyo nawasisitiza ndugu zangu, tufanye kazi vizuri, uhakikishe kwamba safari hii 2025 unaondoka nayo na wewe katika kazi yako unayofanya. Kwanza inakupa nguvu, lakini pia inakupa heshima sana kwa jamii, inakupa heshima sana kwenye kazi. Unapoenda popote pale unaenda kifua mbele. Unapoianika namna hii, watoto wanajua kwamba jamaa anafanya kitu kikubwa na kizuri, na kila mmoja atatamani kuona kazi yako, atatamani kuona kazi yako, atakujaribisha, atakuchukua. Na ukipata kazi usicheze, fanya vizuri, fanya vizuri, kamua. Achana na ile kusema leo nina kimeo bwana. Tusiite kazi zetu ni kimeo. Naomba kabisa hizi kauli za kuita kwamba leo nina kimeo naenda kupiga kimeo, kimeo. Hakuna kazi kimeo ambao wanakulipa pesa, hakuna kimeo. Piga kazi hata kama umelipwa hela ndogo. Piga, muonyeshe yule mteja kwamba unampigia kazi kama vile amekulipa mamilioni ya hela. Fanyie kazi kubwa, fanyie kazi nzuri, mwisho wa siku unapata kitu kama hiki hapa, kingine hiki hapa, niko na ndugu yangu hapa, ni kwa sababu ya kufanya kitu kizuri. Kwa hiyo nawaomba asikose mtu kushiriki kwenye tuzo hii. Ukipata tuzo hii wewe unaidharau, lakini nakwambiaje, ukipata tuzo hii inakupa heshima kwa mwaka mzima. Tena imeandaliwa kipindi kizuri cha mwezi wa 4, kipindi ambacho Kwaresma ile na nani na Ramadhani pale. Baada hapo unajua kazi zinaanza kutoka. Sasa hebu niambie, ndio umetoka tu umepata tuzo, alafu ndio mwaka miezi ya kazi imeanza. Hebu unategemea nini? Usiache kushiriki, usiache kufanya kazi nzuri ili uweze kupata kitu kama hiki hapa.